Baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kushtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kosa la uhaini na kukosa dhamana na kupelekwa mahabusu leo, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Taifa John Heche ametoa msimamo wa chama hicho kipindi hiki ambacho kiongozi wao mkuu yupo mahabusu kuwa wao hawatorudi nyuma katika harakati na wataendelea kusonga mbele na hawaogopi kukamatwa na kutaka wanachama waendelee kusonga mbele. Heche ameongea kuwa wao kama chama hawapo tayari kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kama hakutakuwa na mabadiliko ya mifumo na kama kutoshiriki uchaguzi Chadema itakufa, basi wapo tayari Chadema ife, lakini hawatashiriki uchaguzi. Lakini pia ameongea hayo kusema neno kuasi ni kauli ya Lissu, bali ni kauli ya Mwalimu Nyerere aliposema kuwa nchi hii inahitaji vijana jeuri watakaoasi dhidi ya mifumo kandamizi. Lakini pia ameongeza kuwa wanatutishia kuwa Chadema itakufa kama hawatoshiriki uchaguzi na ife kama tutasimamia ukweli kuliko kusimamia uongo, na tupo tayari kuacha siasa kuliko kusimamia uongo. Heche ndivyo ambavyo amezungumza. Lakini tuangazie katika upande wa comment nini kimejiri huko. Tukianza na ndugu yetu Mshua Jiara anasema Chadema wote hapa. Lakini pia Manuel Grami anasema ambao hatupigi kura bonyeza bottom. Lakini ndugu yetu Official Grace anasemaje? Na niombe Watanzania wenzangu, hakuna mtu kupiga kura mwaka huu mpaka tujue sababu ya Chadema kutoshiriki uchaguzi. Yaani wakimwaga mboga sisi tunamwaga ugali. Binti Kanji amesema Chadema kwa maendeleo. Lakini pia Jenga Leo amesema Heche mwanaume aisee. Lakini pia Gitigani Ibrahim anasema tupendane jamani Watanzania wenzangu, maana tumepewa amri kuu upendo. Mathayo sura 22 mstari wa 34 hadi wa 40 amenukuu katika Biblia. Lakini ndugu yetu Evarist Daniel anasema leader. Lakini pia tukija kwa Rastus Baba anasema hatutarudi nyuma, tunasonga mbele kwa moto mkali mno. Min Godbless anasema hatutashiriki uchaguzi. Lakini pia Calvin na anasema anaongea kwa uchungu sana, Watanzania tuamke jamani. Sawa sawa, ndivyo anavyosema. Hot Photo anasema Mungu awatunze hawa jamaa, ni mali safi kwa taifa. Lakini pia Master Tanzania anasema haya yote ni upendo kwetu au ni kwa sababu ya kupata kwa uongozi na waishi maisha mazuri wao na familia zao, ndivyo anavyozungumza. Lakini Machinga wa Kishua anasema muwe na jioni njema jamani, yote haya kila mtu anakufaa. Hivyo ndivyo ambavyo anazungumza. Lakini Official Mzazi Tanzania anasema turn on our medulla, no reform no election, ndivyo anavyozungumza. Lakini pia ndugu yetu hapa anasema serikali si waache upinzani wafanye mambo yao, afu kura zitaamua tu, mbona Kikwete aliweza. Ndugu yetu Kapitalisti ndivyo ambavyo anazungumza maneno hayo. Lakini CJ29 himself anasema no reform no election, ndivyo anavyozungumza. Lakini VD anasema sasa hivi kura zitapigwa na wazee wetu, vijana tukomae, Mungu yupo, ndivyo anavyosema. Lakini Kombe Bush anasema tunaotaka uchaguzi usiwepo weka like hapa, na tunaosema Samia ni rais wetu weka like hapa. Sawa. Charles Lupimo anasema chama kinaendeshwa kwa mikakati mizuri pamoja na kufuata mwongozo wa katiba, kanuni na taratibu za chama hicho. Lakini kwa Chadema imekuwa tofauti sana, sidhani hata kama katiba, wanachama na viongozi wa nchi wanaijua Kama tu viongozi wao wa juu wakipeleka chama jinsi watakavyoamka siku husika, basi hapo hakuna chama, ni genge la wahuni. Ndivyo ambavyo wanazungumza. Lakini Msongareli anasema madini ya nchi hii yanaibiwa, wakati yeye ndo alikuwa wakili akiwatetea waiba madini. Anasema danganya wanaodanganyika, sema Chadema poleni sana kweli. Lissu ndo mwenyekiti wa Chadema, si mngempa hata Baba Levo. Heche ndo kiazi kabisa. Ndivyo ambavyo amezungumza Msongareli hivyo. Lakini Beri Enzo yeye anasema watoe hiyo hukumu waone watakachowafanya, tumewachoka hawa CCM. Lakini ujumbe wa mwisho kutoka kwa Bilionarisha anasema aliye na miaka 50 kwa neema ya Mungu amebakiza miaka 10 duniani au 20 au 30 au 40 kama Mungu apendavyo. Mimi ni Irene Nziku na hii ni Ambwene Media.
Una binadamu mwenzako ambaye hujamuumba wewe, unajua kutoka moyoni kwamba hana kosa, unampa kesi ya ugaidi ya uongo ili umnyonge mpaka afe kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya vyama vingi ambavyo nyewe wenyewe mlivianzisha ili tushindane. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kumsifia Rais Samia, tuko hapa kushindana naye, tushinde dola, tuweke sera zetu. Kwa sababu yeye yuko kwenye madaraka, anatumia vyombo vya dola kutufungulia kesi ya uongo ili tukihukumiwa tunyongwe mpaka kufa. Leo mwenyekiti wetu mwingine chini ya kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia amefunguliwa kesi ya uhaini, treason. Hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Mtu ambaye alipigwa risasi 16, Mungu akamsimamisha. Leo wanamfungulia kesi ya uongo. Ukisoma charge sheet, ni charge sheet ya kijinga, ni bogus charge sheet. Wanataka Lissu wamhukumu, wamuue. Hawa watu tutasemaje? Sio watu walio attempt kumpiga risasi 16 wakati ule. Tutasemaje hivi? Kama leo wanataka wamhukumu, wamuue. Sasa nataka niseme mbele yenu, mimi ambaye nimebaki nasimamia chama hiki, sitarudi nyuma, tunasonga mbele. Kama walifikiri kwamba wakimkamata Lissu tutakwenda kuomboleza, Lissu atakaa ndani, sisi wengine tutasonga mbele. Wakinikamata mimi, wengine mtakaobaki nje msonge mbele. Wakitupiga risasi, watakaobaki nje wasonge mbele, na hawataweza kuiua Chadema. Na kuanzia sasa, mambo barua zao za hovyo hovyo ambazo hazina msingi, za kiuonevu, hatutazijibu. Wakitaka waifute Chadema kama wana nguvu hizo. Tunaelewana vizuri? ANC ilifutwa kabisa na makaburu wa Afrika Kusini. Kwa miaka 27 ulikuwa huruhusiwi kutamka neno ANC. Lakini ANC haikufa kwenye mioyo ya watu wa Afrika Kusini. Chadema haitakufa kwa sababu msajili anaifuta au si wanapiga mtu risasi au wanamweka mtu ndani. Chadema ni imani ya wananchi kwamba ni alama ya ukombozi, ni alama ya maisha bora. Sio swala la Lissu, sio swala la Heche, wala sio swala la mtu mwingine yoyote. Ni swala la imani ya wananchi kwamba hiki ndio chama kitakachowapa ukombozi wa kweli. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunasonga mbele. Wamemkamata mwenyekiti wetu, kesi ya uhaini ya uongo, kwa sababu amesema madini ya nchi hii yanachukuliwa, yanakabidhiwa kwa wageni. Tulikuwa mkoa wa Ruvuma, tunakutana na maelfu ya maroli yanasomba makaa ya mawe. Tutazungumza kwenye mkutano wa hadhara. Watoto wetu wanabaki maskini. Akili yako. Tunapoyasema haya, wanataka kutufungulia kesi ya uhaini.
Lissu amesema tuasi dhidi ya mifumo miovu, mifumo kandamizi. Hii sio kauli ya Lissu, ni kauli ya Mwalimu Nyerere. Alisema nchi hii inahitaji vijana jeuri watakaoasi dhidi ya mifumo kandamizi, na sisi tuko tayari kuasi dhidi ya mifumo kandamizi. Hatuko tayari kwenda kwenye uchaguzi ambao tunajua mshindi tayari, na wameshaanza bungeni, mnasikia wanasema Rais Samia amteue Majaliwa kuwa waziri mkuu. Wabunge wa CCM wanasema hivi. Alafu kuna mwanachadema anasema twende kwenye uchaguzi wa aina hiyo ambao tayari wao CCM wanasema rais yupo na tayari tumesema no reforms na hatuwezi kurudi nyuma. Ndio msimamo wa chama chetu. No reforms, no election. Ndio msimamo wa mkutano mkuu wa chama, ndio msimamo wa baraza kuu la chama, ndio msimamo wa kamati kuu ya chama, ndio msimamo wa viongozi mliowaweka, mkawapa amri na watasimamia amri ya mkutano mkuu, sio amri ya mtu mwingine yoyote kutoka nje. Sasa tulikuwa Ruvuma, RPC ananiambia mkitaka kuzungumza hapa msizungumze no reform. Nikamwambia kama unataka kuwa sehemu ya maamuzi ya nini kisemwe kwenye chama chetu, njoo uwe mjumbe wa mkutano mkuu na utakuwa na sehemu ya kuamua. Lakini sisi tukishaagizwa na mkutano mkuu, sisi ni kutekeleza. Tunaelewana vizuri? Wala hatutachukua maamuzi ya mtu mwingine wa pembeni. Ndio msimamo wa chama. Kama kuna mtu anasema kusema hivyo ni makosa, asimame hapa mbele yetu. Kama kuna kiongozi wa chama chetu anasema sisi kuchukua msimamo huo tunakosea, asimame hapa. Asimame hapa. Watu wanaoondoa mtu mwenye digrii 2 kwamba hajui kusoma na kuandika, alafu mtu wa darasa la 7 kwamba anajua kusoma kuliko mtu mwenye digrii 2, alafu anatuambia sisi tukasaini maadili. Maadili gani? Jambo jema sio lazima wakaliona watu wengi. Wanatutishia kwamba Chadema itakufa tusiposhiriki uchaguzi. Uchaguzi gani? Chadema itakufa hii? Na ife kama tasimamia jambo la kweli na watu wasijue kwamba tunasimamia ukweli, na ife kuliko kuwepo inasimamia uongo. Kuliko tuwe na chama kinachosimamia uongo. Tuko tayari sisi wengine kuacha hii siasa. Kama viongozi wetu mnataka mimi na Lissu tusimamie uongo, mimi siko tayari kuwa sehemu ambayo na riski maisha yangu na wakati wote na windwa, alafu nasimamia uongo na ukataa CCM.